Land Property Seller Scam Exposed. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So, hivi ndivyo maneno inaendelea kwa ground. Ujue land property seller anakuwa amenunua kama eka 5. Wakati ananunua eka 5, kuna hii sheria that ukigawa parcels za shamba ili zikubaliwe na Land Survey Board lazima zikwe upeane 9 meter road. So kwa eka moja, eka moja inafaa kutoa 50 by 100 plots 8. Tumeshikana? 50 by 100 tunaitanga kwa jina ingine ka eighth, ka eighth. The reason inaitwa eighth inamaanisha plot nane ambazo ziko 50 feet by 100 feet ndizo zinakuwa eka moja. Lakini tunapotoa barabara ya 9 meter road, unakuta hiyo eka moja inaweza pata tu plot sita mzima. Sita mzima ndizo zitajaa 50 by 100. Ya saba kutaachwa na ka space kakale ya saba. So hiyo ya saba haitakuwa imejaa, haitakuwa imejaa. So kumaanisha kama kampuni ya kuuza mashamba imenunua eka 5, inamaanisha sasa kwa kila eka lazima kale ka space kabaki. Kale ka space ka wanga ni kadogo, maybe ni ka 40 by 60 ama 40 by 50. So na kuna hiyo sheria ambayo shamba ambazo ziko kwa freehold yenye iko less than 50 feet by 100 feet haiwezi pewa title deed. So land property seller atafanya hivi. So unaona kuna eka 5, sasa inamaanisha amebaki na ka 40 by 50 kwa hizo eka zote tano, juu kila shamba lazima atoe ile 9 meter road, inaitwa njia ya access. So anapotoa hivyo anabaki na tu space tutano twenye hatujafika. So chenye atafanya, ataambia yule surveyor wake mwenye hajahitimu ama surveyor bonoko, the fake surveyor, ibidi apush. Lazima beacon zenyu sasa zile area yenye iko 100 na 50 lazima wapush, lazima waibe hata kama ni foot moja foot moja kwa hizo parcel zote, ili ile yenye imebaki ipate space yake. Ama wanaiba barabara. Barabara wanaweza punguza, lazima maybe wajaribu kupunguza barabara, ama lazima wapate kwa hiyo shamba juu sasa hawawezi expand more than 5 acres na kumebaki tu space tutano, lazima wa expand ili wapate wa make faida na ile ya mwisho ifikishe area yake ili waweze ili ifikishe 50 by 100. So ndio maana unapata unaponunua shamba kwa land property seller, lakini si wote, nasema wengine tu wanafanya hivyo, ndivyo wanafanya, na ndio maana utapata kuna wengine cartels wanaendelea nini, ujue wanaendelea kupitisha ile mutation form. Unakuta mutation form title deed hata inatokea, title deed yako inasema 50 foot by 100 by 100 feet, 50 feet by 100 feet, lakini kwa ground unakuta uko na 48 by 96. Hiyo ni mbaya kwa sababu one thing illegality yenye inafanywa, hufai kuweka beacons wakati survey plan ama mutation haijaapproviwa na Land Survey Board. Haufai kuweka beacons juu hizo beacons zimewekwa, ndio maana utapata watu wako na furugu sana. Shamba yangu inasoma 50 feet kwa title deed, lakini kwa ground ni 47. So nitaenda niambie neighbor umeiba feet zangu tatu. So nikianza kuiba neighbor, maybe nasongesha mpaka. So sasa zinakuwa na dispute nyingi sana hii sana. Kuavoid hii yote ndio tunakwambia before uingie the task na land property seller, jua maneno, jua how legit they are. Na kama we ni land property seller, comment pale kwa comment section ili watu wa comment. Kama uko genuine, watu wataona uko genuine. Kama uko genuine, utapata watu wangapi wanalalamika. So kama unataka kuavoid hiyo maneno yote, wakati unanunua shamba, fanya land search. Mnapofanya land search tena, before ununue, ita surveyor. Surveyor gharama yake ni only 3000 per beacon. Atakukonfirmia kama beacon zimewekwa salama na pia utapewa beacon certificate. Beacon affirmation ni muhimu sana, especially kama unanunua shamba yenye imepita bei maybe ni 800K, si ufanye tu due diligence. Kumbuka mimi ni land surveyor, ninapogonjeka naendanga kwa daktari. So wachia professions kazi zao. Ebu confirmiwa, pata beacon certificate.
Beacon certificate ni a legal document yenye ina recogniziwa in a court of law, yenye imestampiwa na surveyor anaye leseni. Hiyo ndiyo maneno. Ukipata hii vida, share kwa mwenzako, na pia nitaweka contact yangu kama unataka beacon certificate, unataka affirmations za beacons, tuko hapo, tutaweza kusaidia. Njogu, a land surveyor and a financial consultant.